Waziri Mkuu wa Sudan Minister Abdalla Hamdok ametangaza kujiuzuru wiki chache baada ya kurejeshwa madarakani katika mkataba wenye utata na majeshi. Wanajeshi walichukua madaraka mwezi Oktoba na kumweka Bwana Hamdok chini ya kifungo cha nyumbani, lakini akarejeshwa madarakani baada ya kufikia mkataba wa kugawana na kiongozi wa mapinduzi. Waandamanaji walipinga makubaliano hayo wakishindikiza utawala kamili wa kisiasa na kiraia. Kujiuzulu kwake kunafuatia siku nyingine ya maandamano ambapo madaktari walisema takriban watu wawili waliuawa. Katika hotuba iliyoonyeshwa kwenye television, Bwana Hamdok alisema Sudan iko katika kipindi hatari ambacho kinatishia ustawi wake kwa jumla. Alisema alijaribu kila awezalo kuzuia nchi kutumbukia kwenye janga, lakini licha ya yote yaliyofanywa kufikia uwiano, niliamua kurudisha jukumu hilo na kutangaza kujiuzuru uwaziri mkuu na kutoa nafasi kwa mwanaume au mwanamke mwingine wa nchi hii adhimu ili kuisaidia kupita kile kilichosalia cha kipindi cha mpito wa nchi kuelekea utawala wa kidemokrasia ya kiraia. Viongozi wa kijeshi walikubali shingo upande makubaliano ya kugawana madaraka yaliyolenga kupeleka nchi katika utawala wa kidemokrasia kufuatia maandamano makubwa yaliyochangia kuondolewa madarakani kwa rais wa muda mrefu wa Sudan Omar al-Bashir mwaka 2019. Chini ya mkataba uliofikiwa na Bwana Hamdok mwezi Novemba, waziri mkuu alirejeshwa madarakani, alitakiwa kuongoza baraza la mawaziri hadi uchaguzi utakapofanyika. Lakini haikubainishwa utawala mpya wa kiraia utakuwa na uwezo kiasi gani, na waandamanaji walisema kuwa hawataki wanajeshi. Maelfu ya watu walimiminika katika barabara za mji mkuu wa Khartoum na mji wa Omdurman siku ya Jumapili. Waandamanaji waliimba madaraka kwa raia na kutoa wito kwa jeshi kuachana na siasa. Katika mitandao ya kijamii, wanaharakati wamesema mwaka 2022 itakuwa mwaka wa kuendelea kwa upinzani. Zaidi ya watu 50 wameuawa kwenye maandamano tangu mapinduzi hayo, ikiwa ni pamoja na angalau wawili siku ya Jumapili, kulingana na kamati kuu ya madaktari wa Sudan wanaounga mkono demokrasia. Kiongozi wa mapinduzi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ametetea mapinduzi ya Oktoba mwaka jana, akisema jeshi lilichukua hatua ya kuzuia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyokuwa vinatishia kuzuka. Anasema Sudan bado inajitolea kwa mpito kwa utawala wa kiraia na uchaguzi umepangwa kufanyika Julai 2023. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami.